Alafu uraibu mwingi ndio haufai kwenye mpira. Lakini vijana kama wataka kuendelea, waache hayo mambo yote, wasikize kocha, wasikize idara ya timu, ndio wataweza kuendelea kusonga mbele.
Ndugu Mdiri, wakati ule mkicheza tulikuwa tukifuatilia, mmojawapo ni mimi mwenye kufuatilia, nilikuwa nikifuatilia sana mechi za home and away, yani timu yetu ya Mombasa ilikuwa nikifuatilia sana kwa magazeti, kwa habari. Nikiona mnacheza Mombasa mnatufurahisha, ema mara nyingi draw ama mnashinda, lakini mkienda bara, mlipokuwa mkirudi tulikuwa na huzuni sana, na sijawahi kumuuliza mtu suala hili tena. Utakuja kusikia ati ghafla ati Wanderers wamefungwa 5, kisha tukija tukiuliza kwamba kulikuwa na baridi. Je, baridi hii ni kweli sababu kulikuwa na baridi au kulikuwa na mara nyingine kuna mambo ya maonevu kama pengine kulemewa zaidi na marefari na nini? Nini ilikuwa ikifanya kwamba ile home and away haiendi sambamba?
Kwa ukweli, away is away. Wajua mnapokwenda kwenye mji wa mtu na mko away, si sababu ni baridi. Sababu ni away na vile wale wako nyumbani, na baridi ilikuwa sio kote, kwani Kenya yote mbaridi bwana. Ilikuwa kuko kwingine kuko sawa sawa, lakini ni game tu, tunafungwa moja, tunafungwa mbili. Tukutana na Gor Mahia ndio hao timu kubwa ndio wanaweza kupiga 3, 4, 5 kama FC Leopard. Lakini timu nyingine kuko moja, mbili, lakini si sababu ya baridi, ni mpira tu kawaida tu. Away away, mbona nyumbani kwa hatufungi hizo? Shaona mtu anapokuwa kwake anajigamba, lakini unapokuwa wewe unakuwa mnyonge kidogo, ushafahamu. Lakini si sababu ya baridi, ni mazingira tu ya mpira yenyewe ilivyo unavyokuwa wewe. Hata hapa unaona timu ikitoka Mombasa ikienda Tanzania kucheza ni away, ushafahamu eh? Sasa ni yale mazingira tu ya mpira yenyewe yalivyo, lakini hiyo sio sababu ya kuwa hata tukiwa kuna baridi wala nini, ni mpira tu wenyewe na wachezaji wenyewe. Kuna wengine wanaojitolea na kuna wengine wanakwenda hawako yani successful kutoka nyumbani, wataka wacheze nyumbani tu, hawataki kwenda away. Shafahamu, hiyo ndio ilikuwa kwa shida, hakuna zaidi, ni hilo langu.
Naam, shukran, shukran sana ndugu Mdiri. Pengine nikuulize suala ambalo kwa ufahamu wako, mechi ambayo hutoisahau, mechi ambayo iliyokubidi utembee kilomita zaidi, Waswahili wakwambia uliongeza zako na za kuwazima, kufa kupona, hiyo mechi ambayo mpaka kesho iko katika fahamu zako, ni mechi gani? Hebu tupe kidogo utusisimue na hayo maelezo.
Kwa hakika mechi ya yetu sisi na Bantuwarriors ambayo ilileta fujo ile mechi, kwa sababu sisi tulikuwa tunakwenda zetu Malindi kucheza na Alaskan kama Jumapili nafikiria, kilikuwa kuna kikombe cha Kenyatta Cup au Jamhuri Cup, tukachukua kule tukafunga Alaskan Malindi. Tulipoingia Jumatatu, ikawa Jumanne ama Jumatano ndio tucheza na Bantuwarriors. Ile mechi ika suspended. Sijui kaje mambo ya vyama ya jua na wakubwa na nini, mechi ikapangwa Jumatano tukutane na Bantuwarriors, na sisi tulikuwa tuna injury nyingi. Wachezaji wetu Alijenebi, Isa, Fauzlai, watoto wanaumia, maana ile mechi ilikuwa ngumu sana ya kule Malindi. Sasa ikabidi Dr. Omar, Mungu amrehemu, watu wakapigwa masindano, tukaamua hiyo mechi tuicheze Jumatano sisi na Bantuwarriors. Maana kwa sasa hapo atakayeshinda ndio ienda juu, enda zake Super League. Ilikuwa kwa mechi ya mwisho hiyo. Basi Mungu akajalia na moral, tukaja zetu uwanjani. Sisi tukifika uwanjani Bantuwarriors washafika. Maana wale vijana walipokuwa na moyo wanavyopenda mpira, hata mimi nilikuwa walikuwa wapande magari wale, walikuwa kutoka Guraya pale Sidiria mpaka uwanjani kwa warm up. Na nyinyi mkifika, nyinyi ndio mwanza warm up, wao wako kitambo. Na alafu mashallah walikuwa kuna support. Nasema leo we Mdiri utaipata wewe. Naambia bana, mambo yote utaona uwanjani. Silete maana nilikuwa nawajua. Maana siku zote wewe ukiwa ni mtu wa majengo alafu wacheza timu za town, basi wa jamaa wote wale mtaani mtaani wao wakuponda. Yule anaacha timu yake, kwa nini anakwenda kucheza timu ya Waswahili town huko? Mimi naambia bana, mimi niko kazini. Sikuwa ninakaa kama maskani tu, mimi nakuja zangu Wanderers, wanipatia kazi, lazima nicheze mpira kwa Kwa bidii mambo yangu yaende vizuri, na nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Basi hiyo mechi ilikuwa kali sana, manake hiyo mechi waliokuweko na mpaka leo watu wakionana amwangalia mwenzake yuko vipi, manake wengi washakuwa watu wazima sasa hivi. Hiyo mechi tuliwafunga moja kona, wenyewe hawakuamini na ikakomboa ufe, ndio supporter wao kaja kaleta tabu mwisho, wakampiga Fauzlai maskini mpaka akapelekwa hospitali, ndio ikawa mambo ya polisi kama jana Mkasa alivyoeleza. Lakini hakuna siasa zote ziliingia pale. Mpira ulikuwa mpira mzuri sana, wa inadi sana. Ni hayo bwana.
Shukran, shukran sana, tumefahamu vizuri na hakika ni kama alivyohadithia kwa upande mwingine ndugu Mkasa naye alihadithia kisa kama hicho. Shukran sana kwa juhudi zenu nyote kwa kupeleka mpira wa Mombasa mbele. Mdiri, nikuulize kuhusu, je, Mwenyezi Mungu amekuruzuku kizazi? Unao watoto ambao unawatarajia watafuata nyayo za uchezaji mpira ulizozipitia wewe ama vipi? Tupe kidogo.
Nacho kizazi alhamdulillah rabbil alamin, na watoto watano, watatu wa kike na wawili wa kiume. Yuko mmoja ambaye sasa hii yuko Abu Dhabi, yeye ni coach sasa hii kule, na yuko na mwingine yuko na hapa Mombasa sasa hii, maarufu jina lake aitwa Mbappe, Mohamed Mbappe. Yeye yuko hapa Leisure, ni captain wa timu za hapa ninapokaa Leisure. Na ni mchezaji mzuri sana, lakini hajapata tu hiyo nafasi kwa vile ninamwacha mwanzo asome alafu acheze mpira. Mwanzo muhimu ni masomo, maana ikiwa huna elimu sa maisha ya sasa huwezi kupata kazi. Lakini mchezaji mzuri na ajulikana sana. Yeye na anacheza midfield, hachezi defense, lakini ni mchezaji mzuri na kila siku namuombea Mungu, Mungu amjalie asipate injury vile ni mdogo, awe kama babake alivyokuwa. Lakini mchezaji mzuri na ni mfungaji mzuri. Haya ndio yangu.
Amin, amin, inshallah bana, dua zetu kwa vijana wako, Mwenyezi Mungu inshallah awape uongofu mzuri wa dunia na akhera vile vile. Mdiri, msiba mkubwa katika mji wa Mombasa na pwani nzima kwa jumla kwa kuzorota mpira. Haya matatizo yamekuja vipi? Tatizo lilikuwa ni nini mpaka Mombasa leo imepiga magoti? Hatuna hata stadium, tumeishiwa. Hili tatizo vipi? Na je, una fikra yoyote ya suluhisho ya kuirudisha Mombasa katika hadhi yake?
Kwa hakika bwana, toka nilipokuja mimi hata sina raha, kwa sababu pale stadium ndio chanzo cha wachezaji kujulikana na kuinua mpira wetu wa Mombasa. Sasa stadium ilikuwa gofu ile, huo mpira utatoka wapi? Hao wakubwa waliopewa nafasi wa kutengeza ule uwanja hata hawajulikani. Kama hawajulikana, labda angekuwa na imani wakasema tutautengeza. Waliokuwa wakiupenda mpira wote Mwenyezi Mungu awatukua, wako na habari za haki. Huo mpira utapendeka vipi? Ndugu yangu Ahmad, manake shida tupu. Vijana watakwenda cheza Tononoka, watakwenda Serani, watakwenda wapi? Twaupenda, twafuatilia kuangalia angalia, lakini pale stadium ndio koko ni kizazi. Ushafahamu bana. Wewe ukitaka kuonekana ucheze stadium. Sasa stadium hakuna, wataonekana wapi wachezaji? Mimi mpaka leo ulia naambia jamaa, ile stadium ndio mpira unaanguka Mombasa. Hebu jamani, hawa wakubwa waliochukua hizo pesa, ule uwanja wautengeze. Kama watu watataka kukaa maskani, watoto pia watapata nguvu. Lakini sasa hakuna. Watu wambidi waangalie mipira kwenye TV sasa. Mipira ya wazungu tuwafurahi tu basi ndio siku ishakusha. Lakini watengeze ile stadium bana. Waitengeze kama ilivyokuwa. Mbona miji mingine tunaona stadium nzuri nzuri? Kwa nini Mombasa yetu tunashindwa kutengeza uwanja sisi mpaka leo? Tuwasikia utatengezwa kesho, kesho kutwa, mara sikia vyombo sio vimepelekwa Nairobi, mara vimepelekwa hivi. Hakuna hata moja linaloeleweka mpaka leo. Lakini kama mpira Mombasa utakaoenuke, mwanzo wa utengeze stadium. Hilo ndio muhimu kwangu. Stadium itengezwe kama ilivyokuwa, itiwe taa kama hizo nyingine. Bwana bara City Stadium, Kasarani, Zangara. Kwa nini Mombasa sisi tunataka kutengeza kitu kama kile? Tujaribuni jamani, tuenue mpira Mombasa, stadium itengezwe ile kwa jumla sote.
Tuache kuenda viwanja vidogo vidogo hivi ambavyo havijulikani, lakini stadium ndio baba yao ya stadium ile. Ikitengenezwa ile mpira utainuka Mombasa, hata vijana wataacha kukaa maskani. Kila weekend wasikia kuna Gor Mahia yacheza, FC yacheza, na hapa sisi tunazo timu zetu hapa. Watakuwa wako Super League kama Bandari. Shafahamu itatoka timu nyingine. Sasa miaka yote Mombasa timu moja tu ndio kwenda Super League. Mbona zamani kulikuwa kuna Faisal, kuna Mwenge, kuna Champion, kuna Jogoo, ziko wapi hizo zote? Lakini stadium ndio imeharibu mpira wa Mombasa, hakuna stadium kabisa. Nani atakwenda angalia mpira pale? Stadium ilikuwa gofu ile na iendelee hivyo hivyo ndio mpira waanguka Mombasa, itakuwa maneno mengi tu. Na tutakao walaumu washakwenda mbele za haki hawa walioko vizazi vipya na wana vyeo, kwa nini hautengezi ule uwanja wa stadium? Hilo langu bwana.
Naam, shukran, shukran sana ndugu Mdiri kwa kutumalizia kipindi chetu hichi cha leo. Ni kutanabahishe tu ya kwamba mimi mwenyewe nilikuja na fikra kwamba moja katika matatizo pia ni kwamba hatujijui sisi wenyewe ni kina nani, historia yetu hatuijui. Tumekaa miaka na mikaka, wamekufa wakufa na wamekufa na historia zao wamekwenda nazo, twaelezana maskani kama hekaya tu. Mimi nikatanabahi nikasema wakati umefika tuchukue historia, hao waliobaki watupe zao walizonazo, tukusanye kitabu, watoto wetu kizazi kitakachokuja wajue position yetu ilikuwa ni wapi na leo tuko wapi, baada ya kusoma kitabu cha historia. Huu mchakato wa kuulizana maswali na kuhojiana ni mojawapo ya mambo ambayo nimeyabuni ili kizazi chetu kitakachokuja kipate kunufaika kwa kupata historia za wachezaji waliopita. Maoni yako kuhusu mpango huu wa kutengeza kitabu, ndugu Mdiri, utumalizie kipindi. Shukran.
Mimi ninafurahi sana na Mungu akupe nguvu upate vijana wenzangu kama mimi, age zetu sisi hizi wajieleze. Kuna Jenebi, kuna Isa, wako wengi, lakini sasa kupatikana kwao ndio tabu. Lakini ukiwa Serani kijana wako akiwa ataweza kupata nafasi, atawapata pale kila Jumamosi huko mpira wa wazee pale, atapata historia zaidi yetu ya Wanderers. Na yani watu wengi pale wakaribishwa, watu wengi wako pale, waja pale wachezaji. Namwombea Mungu kijana wako, Mungu amjalie apate nafasi. Nishamwambia mimi apite pale Serani, atapata historia ya wachezaji wengi sana. Kila Jumamosi wa watu wako pale. Haya ndio yangu ndugu yangu, sina zaidi.
Shukran, shukran sana elfu mara ndugu Mdiri kwa mchango wako ambao ni mchango muhimu sana, na matumaini kwamba watafaidika wengi katika vizazi vyetu na pia watu wakubwa ambao waliowahi kukumbana na mambo mengi katika mchezo huu wa mpira. Na hatutomalizia hapa tu, bali Mungu akitupa nafasi tutavuka mipaka mpaka Tanzania, twende tukawaone waliokuwa wachezaji maarufu waliokuwa wakitutembelea Mombasa mara kwa mara, watu kama kina Abdalla King Kibaden, watu kama kina Sande Manara na wengineo ambao walikuwa wana historia nyingi yetu Mombasa. Tutafika mpaka kwao kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ili na wao wapate kutuongezea ile motisha na kutupa ile historia halisi ya jinsi Mombasa ilivyokuwa katika daraja gani. Nashukuru kwa wakati wako, Mungu akubariki, na insha Allah tuombee na wewe Mwenyezi Mungu atujalie tufaulu na hili jambo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mtayarishi na mtangazaji wa kipindi hichi Muhammad Basawad, jina maarufu wananiita Captain Garden.